Nam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika simulizi za wajawema waliotangulia tutaangazia baadhi ya hikma alizotumia Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana kuanzisha taasisi ya Rashadi. Kama inavyojulikana kuwa taasisi ya Rashadi ni taasisi ambayo imeanzishwa na Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018. Lengo kuu la kuanzishwa taasisi hii ni kusimamia dini kwa haki na usawa bila kubagua kabila wala mtu wa aina fulani. Kauli mbiu ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana zama za uhai wake ilikuwa ni hii: wanafunzi wangu, ukweli nawaambia, chukueni ilmu ya Sheikh Suleiman Mbwana na muifundishe kwa juhudi zote, huku mkijikita katika mema yote anayoyahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani siku ya Kiyama Sheikh Suleiman Mbwana hatojifakharisha kwa watoto wala wajukuu. Hapana, bali atajifakharisha na kila aliyeichukua ilmu yake na kuisimamia vilivyo vyema, pasi na kutazama mtu huyo ni nani wala ametokea kabila gani. Naam, ama hakika hiyo ndiyo dini. Hapa kuna swali linaloumiza vichwa vya watu. Wengi wanajiuliza ni kwa nini Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana ameachana na majengo mazuri na yenye thamani kubwa katika taasisi ya Zaharau, majengo ambayo ameyasimamia kwa juhudi kubwa na jasho, na kuanzisha taasisi ya Rashadi chini ya muembe. Ni kwa nini? Jawabu ni kwamba hiyo pekee ni alama tosha ya uchamungu alionao shekhe huyu. Ama hakika si jambo rahisi kama ufikiriavyo. Naam, si jambo rahisi. Lakini kuna wakati huna budi kuachana na vitu vya thamani na uvipendavyo ili tu kupata nusura ya Allah na radhi zake, kama ilivyokuwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pindi alipohama kutoka katika mji wa Maka, hali akiupenda mji huo. Lengo kuu ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga heshima za masahaba zake watukufu na kuepukana na udhalili uliokuwa ukiwakabili. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana wakati pale alipohama kutoka kule kwa mwanzo na kuja kuianzisha taasisi ya Rashadi. Lengo ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga heshima za wanafunzi wake na kuhofia idhlali zilizokuwa zinawakabili. Hapa kuna kitu cha kujifunza na insha Allah twende wote kwa pamoja tutaelewana. Naam, hikma hiyo aliirithi kutoka kwa baba yake Sheikh Suleiman Mbwana, ambaye naye alitumia njia kama hiyo hadi kufikia kuunda taasisi ya Zaharau. Hapa hapahitaji maelezo, nadhani sote tunatambua ni jinsi gani Sheikh Suleiman Mbwana ametoka alipotoka na kuanzisha chombo cha taasisi ya Zaharau. Swali la kujiuliza ni kitu gani hasa wanachoringia mashehe hawa hadi kuachana na majengo mazuri mazuri na kuanza kufundisha chini ya miembe? Jawabu ni kwamba wanachoringia ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam isemayo, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yankusa min ujurihim shay'.
Yote yule ambaye ameanzisha katika Uislamu jambo lililo zuri, basi ana yeye malipo ya jambo hilo na malipo ya wale ambao wataliendeleza jambo hilo baada yake yeye, pasi na kumpunguzia kitu chochote katika ujira wake. Naam, hiyo ndiyo siri pekee wanayoringia mashehe hawa. Ukweli ni kwamba fanya ufanyavyo, maadamu hujagusa wala kuvunja rasilimali alizozianzisha Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana, bado hujamsitishia ujira wake. Labda uchukue tingatinga kisha ubomoe majengo yote yanayohusiana na yeye. Lakini hilo ni gumu. Tena hilo ni gumu, hususan kwa sisi ambao jicho letu ni dunia tu na tamaa ya mali. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadhan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu katika YouTube inayokwenda kwa jina la Neema ya Uislamu. Na pia usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.